Cha kuzungumza mimi nawapa pole tu. Nawapa pole kwa kushiriki mashindano yote. Kwa hiyo sina lingine zaidi ya kuwapa pole tu.
Huna jingine zaidi ya kuwapa pole.
Eh. Sina lingine.
Kwa nini huna lingine zaidi ya kuwapa pole?
Kwa sababu maneno yao sio imetamba sana. Sasa mtu katamba sana. Baadaye utawaambia nini? Si zaidi ya kumpa pole tu basi. Wenyewe walijua kama kikosi chao kibovu. Ili sasa kuaminisha mashabiki wakajifanya na kikosi kikubwa, kumbe kikosi chao cha kawaida. Kwa hiyo siwezi kuongea lingine lolote, nitakuwa naonea tu, timu yao ni dhaifu. Kwa hiyo mimi nawapa pole tu.
Angeshinda angekutana na wewe.
Angeshinda lini sasa wakati timu hana? Ungesema ingeshinda kama ingekuwa na timu, lakini timu hana.
Si alikupiga na timu hii hiyo.
Alinipiga mimi, nilikuwa na jambo langu. Hivyo mimi nitake kweli ubingwa nicheze na Simba nifunge. Mimi nilikuwa na mashindano ya kimataifa, kwa hiyo hata alivyonifunga mimi alinipunguzia nini? Zaidi ya chura kumpiga teke tu. Kwa hiyo mimi kanifunga, lakini kanamuongoza kwa pointi 5. Kwa hiyo ile mechi mimi nacheza, lakini naangalia mbele zaidi, kwa sababu mimi hata ingenifunga nisingeshuka ile nafasi niliyokuwa nayo. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza kama kujifurahisha tu. Lakini kama ilikuwa kitu kitu, mimi Simba isingeniambia kitu. Mwaka jana kama nakumbuka kombe hili nilimfanya nini nusu finali? Nilikuwa nagombania kitu ujue. Lakini unakutana na Simba kipindi ambacho mimi nashiriki mashindano ya kimataifa afu naongoza kwa pointi 7, mimi Simba nifunge, lakini mimi niingie nusu finali. Ndio malengo yangu mimi ujue. Kwa hiyo mimi Simba nawapa pole tu.
Unahisi kitu gani ambacho kimeikwamisha Simba leo?
Kitu kilichowakamisha Simba mimi nadhani ni kiwango. Yaani maji na mafuta yamejitenga.
Unataka kusema Simba hawana kiwango kuizidi Azam?
Ni sahihi. Hata mchezaji mmoja mmoja ukiangalia Azam hapo juu, ila Azam kuna mambo tu ambayo anayakosa. Lakini Azam hapo juu kuliko hata Simba. Na ndio maana Simba na Azam kukutana msimu huu kapigika mara mbili, si ndio maana yake? Wamesale mara moja. Kwa hiyo Azam ipo juu kuliko hata Simba. Simba wajanja janja shehe.
Simba hii ambayo ilitoka sare na Wydad, alimpiga Wydad hapo.
Imetoka sare na Wydad, alimpiga hapa Wydad, yeye kaenda kupigwa kule. Na kule watu wanamsifia Simba, wanasifia Simba alicheza mpira. Simba kule hajacheza mpira. Simba alizuia, alichezesha mabeki wengi na ndio maana hajapata hata shuti moja on target. Kweli sio kweli? Sasa timu inashambulia kweli inakosa on target. Ina maana Simba hakucheza mpira, ila Simba alizuia zaidi kule. Waona sasa walivyowazidi wale. Simba sikamfunga ile Wydad. Wydad amemfukuza kocha ujue. Kiwango kieleweki. Lakini Simba kafungwa hapa, kocha anamsifia. Yaani tofauti yani unavyoona. Yaani ukiangalia tu unaona tofauti. Wale wameshinda, kocha kafukuzwa. Hawa wamefungwa, kocha anasifiwa. Ndio uone sasa udhaifu. Simba hana timu shehe, labda wajipange. Na wakijipanga mwakani labda anaweza kafanya vizuri, anaweza kachukua hata ile FA. Sisi tuna mpango kuachia nao kidogo wafarijike.
Wananchi mlikuwa mna pressure sana kukutana na Simba, sisi akatufunga tena kwenye finali.
Hatuwezi kuwa na pressure shehe kutana na Simba hata siku moja. Yaani kitu kitu tuwe na pressure kutana na Simba. Tufanye basi Azam kashaingia finali, yule Singida wakamuombe akae pembeni tucheze na Simba. Kama uwezekano upo. Sie kitu kitu shehe, sie kitu kitu sie tuna balaa shehe. Yaani kombe hili hapa sisi tuna balaa. Wewe umesahau sisi tulimpiga nusu finali. Umesahau wewe? Mimi kanifunga kwa sababu nilikuwa naangalia mashindano ya kimataifa. Si umeelewa? Mimi kanifunga naangalia mashindano ya kimataifa. Kanifunga mimi nikamwacha pointi ngapi? 5. Waniza kutoa mindainda ya shingo wakati na mashindano makubwa. Kwa mimi nilikuwa naomba hata Usingida akae pembeni nicheze na Simba. Wallahi hatoki, mimi nakwambia. Mimi nakwambia hivyo.
Wananchi, kupitia hichi ambacho Simba amekipoteza leo, kuna eneo gani ambao unaweza kuambia wana Simba?
Wana Simba mimi naambia wajipange sana. Kwa timu ya Yanga na bosi uliokuwa naye sio bosi michambo, wajipange sana.
Fi hiki ambacho Azam amekifanya leo kwa kukutana naye finali.
Bwana, yeye katika mechi ambayo mimi na relax ni mechi ya kawaida sana hii. Azam na Yanga ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, Azam Yanga hapo juu. Si umeelewa? Yaani mechi mimi naimaliza mapema tu. Hii mechi na Azam na Yanga, mimi nakwambia makombe mimi nabeba haya.
Acha masiara.
Mimi nakwambia, mimi nitakuja namba zangu afu utanipigia. Mimi nachukua.
Una makombe mangapi yako mbele yako? Makombe matatu.
Na makombe matatu yote nabeba. Mimi nabeba yote.
La shirikisho kimataifa.
Nabeba yote, nilikwambia mimi yote hata kama kuku kulikuwa mimi nabeba.
Ligi kuu.
Kwa timu hii mimi nabeba. Sasa ligi kuu tena mimi.
Ili la Azam.
Nabeba, mimi nabeba yani. Mimi nabeba.
Huu ni mwaka wa wananchi.
Mwaka wa wananchi na utendea kwa mwaraka nchi kwa sababu gani? Yule bosi wetu anatoa hela, atoe michambo. Unatoa milioni 3 anasajiliwa sawa dogo afu nalalamika shesi michambo hiyo. Sio kama nakumbuka tulishawahi kufukuza timu nzima akina Iki pia akina nani tulitoa nakumbuka. Lakini GSM hajawahi katika vyombo vya habari, mimi napata shoti, napata shoti, napata shoti, napata mpira sio michambo. Ukifeli weka watu. Si umeelewa?
Nimesikia mnamtaka, kuna Aniza kumtakataka ONYANGO upande wa wananchi.
Nani?
ONYANGO.
Labda aje kufua jezi. Labda aje kufua jezi. Sio kuja kucheza.
Nimesikia
Si kuna beki la Chana alichezi pale, ONYANGO anacheza namba 8. Beki la Chana alichezi, ONYANGO anacheza namba 8.
aje kusaidiana nyuma kule.
Kusaidia nyuma wapi? Kupalilia majani kufanyaje? Nyuma gani ni nyuma gani? Sielewa yani. Kuja kucheza beki kufanyaje?
Kwa hiyo akija Yanga na
Anafua jezi na kama nafasi zipo. Na kama tunafulia mashine na maana hata jezi yenyewe afui. Nakwambia hivyo. ONYANGO aje kuchukua passion kwa sisi.
Ukuta chuma.
Hatari. Hata Yanga. Yanga
Tunamuita ONYANGO hivyo?
Unamhitaji?
Ukuta chuma.
Si unamuita wewe au unamuita nani?
Unamuita dogo ONYANGO.
Je, waasilia wanao wanani ukuta chuma? Ukuta chuma waasilia wanao? Si ndio kila siku anawachomesha yeye? Umeona leo goli alilofunga Dube? Umeliona goli alilofunga Dube? Limepitia mguuni kwake. Goli alilofunga wale jamaa kule Waarabu limepitia mguuni kwake. Haya, uchuma huo unatokea. Hamna uchuma shehe hapo, labda ubua.
Hivi mchezaji gani wa Simba ambaye unamtamani hata mwe naye kule Yanga? Kuna mchezaji mmoja wa Simba ambaye ukimwangalia sema da, huyu kidogo ni anafafa atakuwepo upande wa pili.
Ni swali zuri. Mchezaji wa Simba niwe mwazi. Baleke akitokea sabu Yanga ni mzuri. Baleke akitokea sabu Yanga.
Sababu tena?
Hawezi kuanza, ataanza Baleke mbele ya Mayele shehe. Haaland wa Bongo. Wewe unafanyaje hapo? Baleke akitokea sabu sawa tunamhitaji. Baleke akitokea sabu.
Chama vipi?
Nani?
Chama.
Cha Mapinduzi labda. Labda cha Mapinduzi.
Chama huyu si chama huyu?
Cha Mapinduzi sio chama huyu, mimi naongelea Chama cha Mapinduzi. Huyu mchezaji bwana. Mechi kichangamka tu haonekani. Mechi kichangamka tu chama haonekani. Sehemu moja tu pale Baleke aanzie sabu Yanga.
Bwana, neno lako la moja la mwisho, kuna kitu gani?
Kwa si Yanga au kwa si Simba?
Kote kote, hata kwa watani zangu.
Kwa watani zangu mimi naambia kwanza wajipange. Yule bosi kama kweli anataka mpira aache michambo. Atoe hela watu wasajili. Viongozi wote wale kwa Simba pale mimi nakwambia hata kama kieka hela gani litapigwa tu. Si umeelewa? Kwa sababu hakuna kiongozi wa mpira. Na msimo akitaka kweli Simba ijengeke aweke waindi wenzake. Si umeelewa? Na kwa Yanga huku nawapongeza kwa kuchukua kombe la ligi. Nawapongeza kwa kuchukua kombe la FA la Azam.
Bado.
Wewe sikize mimi basi. Si nikwambia utanachia namba au unachia namba tumegaili. Nawapongeza kwa kuchukua kombe la ligi. Nawapongeza kwa kuchukua kombe la FA na nawapongeza kwa kuingia fainali kombe la shirikisho.
Shukrani.
Asante.
Hawamo kokote, hata katika hili nalo hawamo. Kwa hiyo yote haya wameyataka wenyewe, wamekivuna, ni kitu ambacho walichokipanda. Ukipanda embe utavuna mwembe, ukipanda boga utavuna boga, ukipanda hindi utavuna mahindi. Kwa hiyo Simba kakivuna kitu ambacho alichokipanda. Umeshanielewa? Sisi tunasajili, wao wanazurura. Sisi tunaenda kumleta huyu nani huyu Mudathir Yahya, wao unamleta Saladogo. Ushanielewa? Na sisi tuliwaambia jamani, mnakosea, kwani Mudathir Yahya mko mjamuona Zanzibar kule? Ana nini kakaa siku ngapi bila